Usajili wa Simba ndugu yangu, nikikumegea hapa, mtu unaweza ukadondoka tena afu ukakaa tena.
Nataka kunipa za ndani mchungaji.
Unaweza ukadondoka afu ukasimama tena.
Ah, mikwala.
Usajili wa safari. Mimi nakwambia kweli. Mimi nimempejezwa za ndani, mimi mwenyewe nimesema haiwezekani mpaka nikaone. Mimi hata masuala ya kuambiwaga eti oh basi limekuja, mimi mpaka nilivyoenda kulipanda. Na nikasema kweli basi limekuja.
Siku ile ulikuwepo kwenye ilize.
Kabla haijafika pale nimeenda mimi sehemu ambapo wanapiga branding ile. Nilimeenda mpaka nikaona nikapanda. Mimi sisadiki kitu mpaka nikione na nikifanyie kazi. Hawa wachezaji walivyotajiwa ndugu yangu.
Hatari.
Simba wanataka ubingwa wa Afrika.
Sio ubingwa wa ndani hapa wa Afrika.
Ubingwa wa Afrika. Sasa huyo kama ushapata habari kwamba kuna Mzanzibari, ushapata habari kuna Peter Shalulile sijui.
Shalulile.
Bwana, ushapata habari kwamba kuna winga yule wa zamani wa Silabush ambaye Simba wamemleta. Kwa hiyo itakachotokea ni kwamba Libasa dakika 45, yule bwana dakika 45. Kwa hiyo watakuwa wanapishana wenyewe kwa wenyewe. Mwalimu unayemwona hivi kwa moto yule mwalimu yule. Mwalimu sema ni mwalimu alivyokuwa moto kipindi cha pili lazima akupe goli. Wanasaidiana watu hawa. Kwa hiyo Shalulile anakimbia kule kwenye kibendera kule wakati amechomekea anasubiri atoke aingie mwalimu. Simba itakuwa inatisha kaka. Mzanzibari chini, Chama juu. Huko ura.
Umenishtua hiyo habari ya Shalulile.
Hiyo ndio Simba hiyo mtarajiwa hiyo. Hiyo ndio Simba tarajiwa.
Nimeanza kuona huku kuna baadhi ya wachambuzi wanasema sasa mbona Shalulile kama ameisha mpaka anaachwa Mamelodi, na maana tayari maji ya jioni sana.
Nikwambie hivi, aliachwa Mamelodi kwetu sisi ni dhahabu. Wewe umeona The Rock. Sasa kutoka Mamelodi yule huku kwetu dhahabu kubwa. Dhahabu tena kutupa. Acha huyo Maema je. Ni dhahabu ndani ya Simba. Kwa hiyo kuna wachezaji wewe unaweza kaona kwamba huyu kwa timu fulani hafai. Mimi nimejifunza mambo mengi sana kwenye mpira. Nimejifunza kwa Kibabage kwamba mchezaji ametoka Singida hafai. Kwetu kaonekana mali mpaka national team kaitwa.
A few moments later.
Lakini punde si punde.
Ndio umepotea hivyo. Mwaka wa 5 huu. Mimi nahangaika naombea timu, wenzangu wanaharibu.
Unafunga.
Nafunga na nini? Tumbo langu nalichosha bure tu. Umeona? Dakika za mwisho nikasema mimi na mimi tumbo naachia. Nile kama wengine wanavyokula tu. Siwezi kuumiza mimi mwili wangu. Kwa hiyo la muhimu ni kupata watu ambao wenye kaliba kama ile cabinet ya Yanga. Upate watu wenye cabinet kama ile ya Yanga Afrika ndio utavuka. Ni kama hatutafanya hivyo tukajidai kwa sababu tuna tabia moja kusema tunaingiza watu wa mpira. Dunia leo haitaki watu wa mpira. Dunia leo inataka watu wenye pesa. Yanga kuna mtu wa mpira bana? Yanga kuna mtu wa mpira, lakini kuna watu wana hela. Wakisema hivi mechi hii tunaitaka, wanaitaka kweli. Si umeelewa? Bwana una shida gani? Na shida milioni 200. Mpe. Wewe B. Haya, kila mwezi kila mechi atoa bonus ya bilioni milioni 500 500. Yanga wanatoa. Sisi pesa kaka. Sisi pesa kaka. Sisi pesa kaka.
Shida pesa.
Hapa tumehangaika mpaka ile wanasema tone ya mwisho ndio unaona vile.